Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Junction TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Junction Online TV? Naitwa Caribbean Queen na leo tuko na star wetu, si mwingine bali tunaenda kumjua muda si mrefu. Tuko mitaa fulani hivi ya Ukonga, tupo na star wetu. Behind the camera anaitwa Kan Buda na mimi naitwa Caribbean Queen. Kaa hapo hapo usiende mbali na sisi, kwani star wetu ya siku ya leo hey, ni hatari sana. Baki hapo hapo usiende mbali yoyote ile.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Junction TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ya, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Junction Online TV, leo tuko mitaa ya Gongo la Mboto. Tumekuja kukutana na star wetu, naye si mwingine bali ni Gondo. Kaka, habari?
Salama, mambo vipi?
Safi, kitambo sana.
Sana.
Maisha yanasemaje?
Ah, maisha safi. Tunaendesha vizuri kwa mpango wa Mungu.
Hivi Gondo Msambaa ndo jina lako halisi?
Hapana. Mimi kwa majina naitwa Michael George Singano Kimwembe.
Gondo limetokea wapi?
Ah, ni jina ambalo nilipata kipindi ambacho nilichokuwa shuleni. Shuleni tulikuwa tuna utani utani sana kipindi hicho tuko primary. Tulikuwa tuna utani utani sana. Sasa kuna mijusi fulani hivi ambayo ni mikubwa inaitwa golong'ondo. Ehe. Kwa hiyo mijusi ile watu kwa katika utani utani walikuwa wananifananisha sana na mijusi kwa sababu ya utani, hasira sometimes, ukorofi ukorofi vile kwa huyu bwana golong'ondo golong'ondo likakuwa kwa sasa mimi nikaona limekuwa sana, limekuwa kubwa, kwa nikalipiga kifupi tu nikaliita Gondo. Lakini Gondo ni asili ya mijusi ambayo inapatikana juu ya mawe. Mijusi fulani hivi na rangi rangi inabadilika badilika sana, mijusi mikubwa hiyo.
Kwa hiyo ni mwenyeji wa Gongo la Mboto, umezaliwa wapi? Umekulia wapi?
Kwa mimi Ukonga hii Gongo la Mboto huku sijazaliwa huku. Mimi huku nimepanga katika eneo hili la huku Ukonga. Kwa kuzaliwa mimi nimezaliwa Tegeta, Dar es Salaam. Ehe, ila ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga, Lushoto. Kabila langu ni Mbugu. Yes, mama yangu ni Msambaa.
Elimu?
Elimu yangu nimepiga mpaka form 4. Nimesoma pale Tegeta High School.
Hivi toka umeanza kazi yako ya ukomedian ushatembea nchi ngapi mpaka sasa?
Moja tu, moja kusema kweli. Siwezi kuongopa sijui nchi nyingi sana, hapana.
Ipi?
Moja, hizi nyingine tunafika mipakani, maana usiishie mpakani ukaingia karibia na kitongoji fulani ukasema ndio umeifanya kazi kubwa katika ile nchi, hapana. Lakini katika sehemu ambayo nimetembea ni Zambia. Zambia nimeenda nimefanya kazi pale vizuri tu. Hizi nchi nyingine nimeishia kupagusagusa sehemu vitongoji vidogo vidogo, ila hazijatokea zile show kubwa sana za kufanya ukasogea katika ile nchi.
Swala la lugha haikukupa changamoto yoyote ama uko vizuri zaidi?
Lugha ina changamoto kwa sababu lugha ilivyo sio lugha yangu. Kwa hiyo lugha yoyote ambayo sio ya kwangu siwezi nikaizungumza kifasaha, bali nina uwezo nikawa naelewa baadhi ya maneno ambayo na uwezo kuyafanyia kazi. Kwa hiyo swala la lugha halikunisumbua kwa sababu hata walionichukua pia wanajua Kiingereza hakijadondoka sana, lakini at least una uwezo kufanya lugha za mawasiliano na watu kwa sababu ya kazi yako. Wao walinipenda mimi nafanya lugha kwa sababu sometimes hata katika kazi yangu mimi mpaka wamenipenda wakaniita katika kazi kupitia nchi ambayo nimeenda, ni kwamba walikuwa wanaona naongea Kiswahili na nachanganya na Kisambaa. Umeelewa, haswa katika rafudhi ya Kisambaa, lakini walipenda vile vile kwa lugha, vitendo, umeelewa. Kwa hiyo walinielewa na hata nilipoenda nafanya kazi wanajua kabisa tunafanya kazi ambaye na mtu ambaye tunamhitaji mwenye mahitaji haya. Kwa hiyo ni hicho kikubwa sana.
Tukumbushe kidogo ili watazamaji wa Junction Online TV waweze kukumbuka kwa urahisi zaidi kwamba tunamzungumzia hapa Gondo Msambaa ndo yule au ni yupi?
Tukumbushe kidogo.
Watazamaji, iminaitangwa Gondo Gondo lile sehemu Msambaa original. Mbuhanga mkaja kenda ukitipa mimi tina tenda tikisha tenda tinaenda. Janja la kutafuta jinga kutumia kuzaliwa kufa kuviacha mwanaume halali na njaa bali anachelewa kula ngwengwele.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Junction Online TV, nadhani umeshamkumbuka kwa urahisi zaidi. Huyu ndiye Gondo Msambaa, tuko naye na ndo star wetu wa siku ya leo. Hapo katikati ume take over sana kwenye sanaa hii kwenye comedian, lakini umepotea. Tatizo linatokea wapi? Ama kuna changamoto gani ambazo zinapatikana zinazojitokeza?
Kwenye kupotea nakataa. Kwenye kupotea nakataa kwa sababu unaposema mtu amepotea maana yake afanyi kitu cha namna yote. Lakini mimi nina YouTube yangu channel ambayo inafanya kazi, na vile vile nilikuwa na mkataba na YouTube na Wakenya, nilikuwa na mkataba na YouTube na Jackson Kabiligi director. Kwa nilikuwa na mkataba na watu karibia 4 5. Kwa muda wa kufanya kazi na watu wengine ukawa ni mgumu sana, kwa sababu karibia kampuni ya Lasweswe ambayo niko nayo na nimiliki mimi, kampuni ya Kabiligi Empire pia tulikuwa nayo hiyo. Kulikuwa kuna kampuni nyingine pia ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo zilikuwa kampuni karibia 4. Nitajigawa vipi mimi kote? Na kote wananihitaji. Na kote 80% wananihitaji katika kutunga na kucheza vile vile. Si umenielewa bwana? Na kudirect juu. Kwa ukija kupiga mahesabu katika vitu vyote lazima nitulize akili yangu. Ukiacha hapo pia kuna aina vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya, mfano kuna biashara ndogo ndogo ambazo nimezianzisha. Kwa unapoanzisha biashara lazima uhakikishe unazisimamia. Bila kuzisimamia biashara ndogo ndogo ni rahisi sana kufa. Kwa hiyo mtu akisema sijaonekana kwa sasa hivi, yes ni kweli, kwa sababu hajajua akaunti ambayo anatakiwa anipate. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaonekana katika TV, mwanzo film zilikuwa zinaonekana tunauza sokoni. Lakini siku hizi sasa tunapatikana sana katika tamthilia, na tamthilia za siku hizi ni chache sana. Tamthilia za siku hizi ukiangaza comedy labda mbili utazikuta DSTV, moja labda Azam mwenyewe sidhani mpaka kuna kipindi cha comedy sasa hivi hakuna, au tamthilia ya comedy ambayo inaendeshwa pale hakuna. Labda utaenda Wasafi, ni watu ambao wako ni makundi makundi, sio wale watu ambao tulikuwa kama mwanzo tukiitwa katika kazi katika comedy moja unakuta watu karibia 20 30. Kwa uwezo wako unaweza ukaitwa kupitia wale watu. Lakini sasa hivi watu wako ndani ya vikundi ambao wamevianzisha wenyewe, kwa wanafanya kazi kulingana na mikataba ya vikundi vyao. Ila wakituhitaji sometimes wanatupigia simu kwa simu zao, bwana tunakuhitaji sasa hivi uje tufanye kazi ya bwana, mimi sasa hivi naweza tukafanya, au tukashindwana kimikataba, au tutakaowezana pia muda pia ukawa umetukost tukashindwa kufanya nao kazi salama. Lakini kiukweli kabisa mimi nipo na napatikana katika akaunti yangu ya Gondo TV Online, unanipata pale. Na kule ukienda katika Kabiligi Empire, Kabiligi YouTube yake pia unanipata kwa sababu nina mkataba naye. Kwa ndo kazi ambazo zilizokuwepo. Kwa mtu akitaka kunifuata labda anifuatilie kwa njia hiyo, kwa sababu tumebadilika sana. Na ukiacha kusema kupotea, kusema ukweli bila kuficha, kazi sasa hivi zimekuwa zipo kimitandao sana. Kwa hata mwanzo wakati tulianza kufanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunategemea soko la Kariakoo. Kwa baada ya soko la Kariakoo na soko la CD kufa, soko lilofuata ni soko la mitandao, ambalo sisi sasa ilikuwa sio rahisi kuingia moja kwa moja kimitandao pasipokuwa na elimu ya mtandao.
Ndio.
Unaweza ukajikuta unaingia katika mtandao halafu hauna elimu ya mtandao, ukajikuta unaharibu hata ile CV yako nzuri. Kwa hiyo tukaona bora tuanze kutafuta watu ambao wana elimu na mitandao, ili mradi hata ukiingia watu wakusaidie kuposti vitu, wakusaidie, wakupe elimu ya mitandao. Kwa sababu kifaa masiala sanaa hii unayochezea katika mtandao, ukikosea kitu kidogo tu unaweza ukajikuta sanaa yako yote umefanyaje? Umefungiwa. Kwa hiyo 20% wengi tulikuwa tuna elimu ya mitandao ya kijamii ilivyokuwa imekuja kwa kasi, na tulikuwa hatujaambatana nayo kwa sababu tulikuwa tunaona ni kama kitu ambacho kimekuja ghafla kama chafya. Si umenielewa? Huwezi kusema ngoja niende, na kipindi hicho sisi tuna majina. Kwa wengi tulisema ngoja tusimame tuangalie tunatakiwa tusimame wapi. Kwa katika nafasi ile ile pia vijana wao wametumia nafasi ya kunyanyuka. Kwa katika sisi kupumzika kama mchezaji si ambaye tunasema mchezaji ambaye upo katika injury. Mwenzio anapata nafasi ya kuperform, lakini ukirudi katika form shughuli anayo, kwa sababu anajua ulimnyima namba wakati yuko mzima na nini. Kwa nachukulia mfano wa kwamba tupo ila hatujatafutana tu.
Kusema kweli, yes. Na pengine labda mahitaji ya watu wanaohitaji katika kazi kwa wao sasa hivi walichokiandaa sio mahitaji yao, lakini ikifika muda wetu wa mahitaji wanaotuhitaji, basi nasi tutaonekana pale.
Okay, Mungu aendelee kumlaza mahali pema King Majuto.
Ndio.
Unahisi unatembea kwenye nyanjo zake?
Hapana, hapana, mimi sitembei katika nyanjo zake kwa sababu wakati Majuto yuko hai mimi nimefanya naye kazi, si umenielewa? Nimefanya naye kazi, ila ni mtu ambaye nilikuwa napenda kupata ushauri kwake, nilikuwa napenda kukaa naye chini, tulifanyana kama baba na mwana, si umenielewa?
Kazi.
Tulifanyana kama baba na mwana. Linapotokea jambo la aina yote, likiwa la kifamilia, likiwa la kwake binafsi, likiwa la kwangu binafsi, kwa sababu isitoshe mimi nimekaa naye kambini zaidi ya miaka 10, si umenielewa? Sanaa yangu naianza ya kufahamika na kuiti kwa ukubwa, nipo ndani ya Liliami. Sasa mimi sikutokea Liliami, nilitoka kwa Mr. Kevin. Kwa kabla ya kuingia Liliami nilifahamika nilikuwa nafanya movie tofauti peke yangu. Kwa nilivyoingia Liliami nikawa mara mbili ya nilivyokuwa nimetoka kwa nani? Kwa Kevin, kwa sababu ya tulikutana watu ambao ni bunduki, ikiwemo Majuto, Pembe, Senga, nani Masele Chapombe, wakina Mkwele, wakina Mtanga, wakina Bambo. Yani zilikuwa ni mashine. Yani kama sio mchekeshaji kweli kusimama na wale watu utafanya kazi. Kwa Majuto mimi nilimchukulia ni mtu ambaye kwangu ni mkubwa sana. Maua yake acha nimpe, ni mzee ambaye yes, Tanzania nzima inamkumbuka kwa kuwa mchekeshaji bora. Na hata sisi tulikuwa tunatamani tuwe hivyo, lakini sasa mimi nilikuwa na cha kwangu. Kwa hiyo hata yeye pia alikuwa ananishauri, Gondo, una cha kwako, fanya cha kwako, kizidishe cha kwako kuliko kiangalie cha kwangu mimi. Yaani sawa sawa wewe uiache familia yako uje ufuate mimi ninavyoendesha familia yangu. Ukifuata mfumo wa familia yangu mimi nitakupotosha. Lakini kwa sababu ameondoka, kile alichotuachia sisi tuna uwezo wa kukifanyia kazi tukakikuza kwa nafasi nzuri tu. Ndio kitu ambacho tunamshukuru Mungu. Na sio yeye, wengi. Male Mshalo ameingia katika games ametukuta, lakini ametuachia nembo nzuri kubwa. Tanzania inamkumbuka kwa kitu kikubwa. Sio yeye, Marehemu Kinyambe kubwa ni mtu ambaye nimemtoa mimi mwenyewe katika game from beginning, kuanzia kwa baba yake mpaka alipofikia pale, lakini ameniachia kitu ambacho mimi kama ndugu yake, mimi kama kaka yake, naona kuna kitu kilikuwepo kikubwa sana na kimeondoka. Wengi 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 wengi, marehemu wengi, wakina yani wazee wengi kwa kweli. Kina mzee Small, wakina nani, tulikuwa tunafanya sanaa huku, lakini tunaangalia jicho la pili huku, lakini bado tuna wazee ambao tunashukuru. Nimekaa naye kambi na mheshimu sana, tumefanya naye kazi kubwa. Mwita Maranya nimefanya naye kazi, yaani mimi hakuna mzee ambaye sijafanya naye kazi ndani ya nchi hii. Kwa juu ya comedy, ya sanaa ya comedy, yaani ukiacha talent tuliokuwa nayo, pia nina wapishi na malijendi ambao wangeniangalia wangesema na wanaendelea kuniangalia na wanalijua jicho langu na wanaujua uwezo wangu, kwa sababu wote wamekuja katika kampuni, nimefanya nao kazi, nimemaliza nao kampuni hiyo, mimi nikaingia katika kampuni nyingine tena kwa mikataba, kwa sababu mimi natoka Liliami na ama pale tunakuja tunachukuliwa na MT. Umeelewa? Tunachukuliwa na MT, tunaenda kukutana na kina Tini. Umeelewa bwana? Tunaungana na watu wengine pale, bado nikakutana na legend huyo huyo Majuto tena. Nikakutana na legend tena Kingwendu. Umeelewa? Tukaunda MT tena production ngoma. Yani kwa mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba mzee ameniachia kitu kizuri sana. Kitu ambacho nitamkumbuka milele milele na milele na milele. Nilikuwa sijuagi kutunga vizuri vichekesho, alinionyesha formula jinsi ya kuandika. Kuandika short films, kuandika nini, vitu vingi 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 sana. Kwa kweli kwa hilo namshukuru na nakiona kitu kutoka kwake alichoniachia.
Comedy ya zamani na sasa hivi na utofauti mkubwa sana. Umejipanga vipi? Kwa sababu bado watu wengi sasa kazi zako hatujaziona.
Uchekeshaji hauna tofauti. Sababu kikubwa ni mtu acheke. Ila anategemea anacheka kwa namna gani. Kuna kumchekesha kwa kutumia nguvu, kuna kumchekesha mtu ambacho unachokicheza kweli kinachekesha.
Ucheshi uko namna nyingi sana, inategemea unamchekesha nani, na asikudanganye mtu. Hakuna mchekeshaji anaweza kuwachekesha watu wote, si umenielewa eh? Kila mmoja ana mashabiki wake. Kuna mtu mwingine hata akiokota jiwe kachekesha, alafu kuna mtu mwingine anaweza akaokota jiwe, ukimwangalia unaona sasa ndo kachekesha nini. Comedy tu ilivyobadilika ni kwamba sasa hivi ipo kimitandao ya kijamii zaidi, kwa sababu ndio inapotafuta hela nyingi sana kuliko sehemu nyingine, na tunatamani tuirudishe ile comedy ya mwanzo na zaidi, kwa sababu hata naona pia kuna watu ambao wakubwa wameanzisha kitu kikubwa, watu wanaanzisha stand up comedy, mimi na respect sana, si umeelewa eh? Kuna watu wa aina ya uchekeshaji wapo kule, au ni wa stand up comedy tu hao, ambapo kule hata mimi mwenyewe pia nafanya, kwa sababu ndio tunaoitwaga huko mikoani, ndio shughuli ambazo tunazifanya zile. Kuna wengine kuzifanya hizi hawezi na ni wachekeshaji, lakini kusimama pale stand up comedy asimame mbele za watu achekeshe hawezi. Lakini ukimweka katika mtandao wa kijamii akishika simu hivi tu, halo, kuna mtu kasema anakufa afu hajafa kafa ti, ha, basi fine, kachekesha na mafans wake umemfuata naye pia amecheka. Hauwezi kumdharau yule mtu, mpe maua yake, kwa sababu naye ametumia akili yake, ametumia upeo wake mpaka amekibuni kile, ametengeneza mashabiki wake. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kumsapoti mtu anyanyuke vipi. Mimi kuangaa jinsi gani nitafika kule ni aina ya mbinu ambazo natakiwa mimi nije na akili tofauti na wale, nije na kitu ambacho kitakuwa tofauti, na vipo vitu tofauti. Shida sasa, vitu tofauti utavifanya fanya vipi? Utavifanya wapi? Mimi sitaki mashabiki tu hawa watao like ta ta ta. Mimi nataka mashabiki ambao tunasema tunafanya kazi, tunaingiza mahela. Show moja hela nyingi, movie moja pesa nyingi, kipindi cha wiki moja pesa nyingi. Isije ikawa na kazi ya kununua ma viewers tu, ma viewers, ma viewers, ma viewers, ma viewers. Nanunua, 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 najikuta nanunua bando la 600,000, faida shilingi 20,000. Nafanya nini? Wakati mwenye karanga ananunua kilo moja, anatoa karanga za shilingi 500 500, kilo moja shilingi 2500, katoa karanga za 500 500 30, katoa pata faida shilingi ngapi? Kwa hiyo mwenye karanga ana faida kuliko mimi mwenye sanaa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So mbinu ninazokuja nazo namshukuru Mungu na hakika nitazifanya vizuri sana. Kwa sababu nilichokigundua sanaa ya ucheshi sio kwamba imepotea. Watu wote wanachekesha vizuri. Kila mmoja achekesha. Kikubwa kila mmoja ana mashabiki zake. Na hata yule ambaye anahisi hawezi kujaribu kuchekesha, ajaribu. Siku hizi hamuoni kuna wachungaji pia wanachekesha?
Wapo.
Wapo. Umeelewa? Ni kwa sababu gani? Dunia inahitaji watu wafurahi. Kwa hiyo tunapoona watu wanatengenezea watu wengine furaha, hata mimi najisikia vizuri, naona yes, sasa sanaa inapoenda inakuwa kubwa zaidi. Hauwezi kuwa wewe kama wewe. Yaani wasingekuwepo wazee wa kina Onyango, sisi tusingepatikana. Na sisi tulivyokuwepo, hao wengine wanaokuja wadogo zetu, tusiwanyime fursa kuto kupatikana. Itakuwa ni uchoyo wa game, alafu vinginevyo wanaweza akaja akakudhalilisha. Kwa sababu atafanya kitu kikubwa afu atakuwa na mafanikio kuliko wewe ambao unawaponda. Kwa hiyo mimi watu wengi naona ambao wanawaponda ponda hata ndugu zetu ambao mitandaoni, najisikia vibaya sometimes. Hata tukaa mastai sometimes najikuta watoto wa mtandaoni wanazingua sana. Hata mwanzo wewe wakati ulikuwa katika CD kuna watu ulikuwa unawazingua lakini walikuwa hawakuambii. Kwa hiyo sanaa ya ucheshi mimi naona kila mtu anaweza akaifanya. Mimi nitachokuja nacho ni kitu kikubwa na naomba watu wanipokee sana.
Okay, marehemu Kinyambe alikuwa ni rafiki yako mkubwa sana, naweza nikasema hivyo kama sijakosea.
Ndio James.
Taarifa yake ya msiba ulipoisikia, ulijisikiaje? Uliipokea vipi? Kwa sababu alikuwa ni mtu wako wa karibu sana.
Ndio.
Na umesema ni mtoto kwako, umemtoa kuanzia mwanzo.
Yaani taarifa ya Kinyambe haina tofauti na taarifa ya marehemu Eliki. Yaani zilinishtua sana sana, kwa sababu ukiacha mimi kumpenda na kumhitaji, familia yake ilikuwa inamhitaji. Ukiacha familia yake kumhitaji, jamii ilishampokea. Yaani alikuwa kashapiga hatua, yaani kashalima shamba, mazao yameshanyanyuka, anasubiriwa kuvuna tu. Ndo nasikia taarifa kafariki. Sasa ni kazi ya Mungu, haina makosa, siwezi kumlaumu Mungu.
Kabla ya kifo chake hamkuwasiliana au kuna kitu chochote kile mliwahi kudiscuss kabla ya kifo chake kutokea?
Na tulikuwa tuna plani nyingi sana kwa sababu tulikuwa yeye ndo alipataga dili la mimi na yeye tuondoke twende Kongo. Kwa hiyo ilikuwa liko chini ya mikono yake, tukawa tunaandaa kufanya stand up comedy tukiwa mimi na Eriki pamoja na yeye. Tunajiandaa, tunajiandaa, tunajiandaa kwa sababu tulipewa kama miezi 3 hivyo 4 ya kujiandaa, alafu then tuonyeshe tutaenda kufanya kitu cha namna gani kule. Kwa wakati tunajiandaa na tushapewa posho za kujiandaa, kwa hiyo kusikia mtu amefariki dunia. Basi ndio hivyo, sina jinsi, kazi yake Mola haina makosa.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Junction Online TV, nadhani leo ameweza kufunguka mengi sana, tulikuwa tumemkumbuka mno. Kwa nipata leo nafasi ya kuweza kupiga naye story mbili tatu, nikaona tugusie vitu fulani ambavyo hatukuwahi kuweza kuvijua huko mwanzo. Sanaa inalipa sana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni mafanikio gani ambayo umeshayaona ni makubwa sana na umeweza kuyatengeneza?
Sanaa mimi mafanikio kwanza nimejenga. Nimejenga vile vile na kiwanja. Yaani sio kiwanja kimoja, na viwanja viwili, na Afrika Yosi kiwanja, magari kadhalika. Na nimejenga kibanda. Bado hakajaisha vizuri, lakini kwa mpango wake Mungu itamalizika.
Kwa unavyoona waandaaji wa hizi tamthilia ama comedy wa zamani na wa sasa ama wa kileo, unaona kuna utofauti gani katika mambo ya uandaaji wa zamani pamoja na wa kisasa?
Sasa tuanze upande wa tamthilia. Unajua zamani teknolojia ilikuwa ni ndogo. Vifaa pia vilikuwa hafifu, havitoshelezi. Waandaaji wa zamani tunaweza kusema niwape maua yao, walikuwa bora sana.
Kweli?
Yes, na ni bora kwa sababu wale ndio wamewaandaa waandaaji wa sasa hivi. Hakuna mwandaaji wa sasa hivi ambaye ameandaa tamthilia yake hajaandaliwa na wale waliotoka nyuma. Uongo, kwa sababu wengi sana tumejifunza katika vikundi. Walioenda darasani ni wachache, na walioenda darasani hakuna hata mmoja aliyesimama na tamthilia yake inafanya vizuri. Na hata kama ameenda short course. Leo hii dada Johari anamiliki tamthilia, ametoka wapi? Sio Kaole.
Kaole sana go.
Kakalei anamiliki tamthilia, ametoka wapi?
Kaole sana.
Kaole. Wakina Cheni, Dude,
Kaole. Kaole.
Sio Kaole na sehemu nyingine waliandaliwa. Baada ya kuandaliwa na wakina Christian Tumwenga na wengine wengine, ndio maana wamekuwa bora, walipikwa vizuri na bahati nzuri wameondoka wakiwa na faida. Faida yao sasa hata sisi leo matunda yake tunayaona. Watanzania leo wanajivunia uandaaji wa watu wao kwa sababu hivi vitu wamevirithi, yani wao wamelisi na wakarithishwa. Hizi tamthilia bora unaziona zote, hatuwezi kuwapa maua wa sasa hivi bila kuwapa wale. Uongo. Vipaji vyote ambavyo unaviona sasa hivi vimetokea kule, ila sasa hivi sasa teknolojia imekuwa. Upigaji wa picha wa zamani na sasa hivi tofauti. Uigizaji wa zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi dunia inataka raha sana. Sio, umeelewa eh? Dunia sasa hivi hata uandaaji wa movies za Marekani zamani na sasa hivi tofauti, Hollywood na sasa hivi tofauti. Miaka zamani kulikuwa kuna black and white, sasa hivi makala kila eneo. Si umeelewa bwana? Vifaa vya zamani watu walikuwa wanashutia MD 10,000, sasa hivi kuna Black Magic. Si umeelewa? Picha ngavu. Wachezaji wa sasa hivi ambao wanajileta kiukweli sasa hivi wao wamekuja wanaiboresha. Yaani tuseme hata nijiweke na mimi mwenyewe tunakiboresha kitu. Yaani sisi wa sasa hivi tunaandaa kazi au waandaaji wenzangu au wasanii wenzangu wanaziboresha kazi, lakini wanaziboresha wakiwa na watu ambao wametoka kufundishwa na watu ambao waliwaboreshea kazi. Kwa kilichokuwa hapa sisi tumerisi kitu kizuri. Kikubwa hawa sasa hivi ambao wanaingia upcoming, aidha wawe wanawake au wanaume, wawaheshimu sana hawa watu ambao wanaandaa tamthilia. Wawaheshimu sana, kwa sababu Wale wanatumia nguvu nyingi kuwatafuta watu wazuri watakaosababisha Watanzania waendelee kuipenda tasnia. Tukumbuke hapa katikati ilikufa. Au watu wote ambao tulikuwa tamthilia za mwanzo, tulitoka kule ndo tukaingia katika nini? Movie. Tukakamua kwenye movie, vipaji vipya vikatoka. Tumetoka kwenye movie sasa hivi tumeingia katika nini? Tamthilia. Japo movie tupo, lakini tamthilia sasa hivi ndo zinafanyaje? Zina kiki. Kwa zamani na sasa mimi hakuna tofauti. Tofauti nilichokiona ni kwamba sasa hivi wamekuja wapya ambao wanaendana na ulimwengu wa kisasa ambao unahitaji kufanya kazi nao. Yes.
GONDO MSAMBAA, mtu akisikia hilo jina lazima atastuka, atasema ni msanii mwenye majumba mengi, magari, mwenye mahoteli na nini, lakini uhalisia wa GONDO MSAMBAA na uhalisia wako ni vitu viwili tofauti. Hilo nalizungumziaje?
Kivipi? Sijaelewa swali lako.
Akimuona GONDO MSAMBAA kwenye TV ama kwenye mtandao, mtu anawaza moja kwa moja kwamba GONDO MSAMBAA ana magari, ana mabiashara makubwa makubwa, lakini akija kukuona live jinsi ulivyo, anaona kama mbona
TV. Kwa gari ninayo. Gari ninayo, nyumba ninayo. Ndio vitu ambavyo vinahitajika kwanza.
mabiashara makubwa makubwa.
Biashara sio kubwa, biashara za kawaida. Sasa biashara kubwa atakunitafutia wezi, watakuja kuniibia. Biashara za kawaida tu. Ila ni tunaishi maisha ambayo tunayataka. Kwa sababu ukijikuza sana, sawa watu watakukuza sana, lakini unajikuza wapi, sehemu gani? Wakati unatafuta mashabiki, hauwezi kuwadharau mashabiki. Lazima uwape maua, lazima uwaombe. Watakapokunyanyua wewe ndipo utaponyanyuka huko huko juu, utadili na wajuu sasa. Lakini kwa sababu sasa hivi nipo katika kilimo cha katikati, kwa sababu mimi katika game sijawahi kupanda sana wala kushuka sana, nipo katikati. Kwa mimi kilimo changu hiki cha hapa katikati, nataka niteke walokuwa chini na walokuwa kwa, siwezi kutumia nguvu kubwa sana. Sitaki nijifanye mimi, mimi ningekuwa nataka kujifanya mkubwa ila ningejifanya. Kwani shida kama kwenda kulipa nyumba ma apartment ma hotels tungeishi? Tuna uwezo wa kuviishi hivyo vitu, lakini why tuishi hivi? Kuna watu wanahitaji mahitaji yetu. Kuna watu wanahitaji kusikia japo ushauri wa kumshauri mtu akafanya biashara, ushauri wa kumshauri mtu akaingia katika kazi, ushauri wa kumshauri mtu wapo wanahitaji. Wengine kukupata kwa mitandao ya kijamii ni ngumu, kwa sababu wengine sio wapenzi sana wa kujiposti posti wa kufanya nini, kwa sababu kila mtu ana aina ya biashara yake anayoifanya. Kwa sasa naangalia Gondo, mtu ananiona mimi katika TV kwamba bosi lina hela, na mimi sina hela kihivyo. Mimi ni wa kawaida, ila nimejenga na miliki gari, halikadhalika pia nilipokaa nimepanga pazuri, sina shida yoyote. Kwa hiyo maisha yangu nayamudu, nayaweza.
Hivi ni mwaka gani uliona sasa hapa nimetusua, kama ni maokoto yalikuwa ni mengi sana, kazi zilikuwa ni nyingi sana? Ilikuwa mwaka gani?
Kuanzia mwaka 2010.
Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka upi kwako, ama unaweza ukauzungumziaje?
Mwaka 2023 mwaka ambao kwanza ulinipeleka kusoma vitu vingi sana. Tuseme tuanzie 23 kwenda 22 kwenda 23. Ulinitengeneza kimasomo zaidi, kusomea vitu ambavyo sivifahamu, kufanya kitu ambacho nakihitaji, kufanya malengo yako hapa, hata kama sio kwa wakati, basi at least ufikie yale malengo kidogo. Kwa sababu tunaweza tukawa tuna target ya maisha, lakini maisha hayana target na sisi. Si umenielewa? Unaweza ukawa una mpango wa kuamka kesho alfajiri, afu ukajikuta usiku umefanyaje? Umeumwa, alfajiri yako hujaamka ukaamkia hospitali. Kwa hiyo kwanza katika mpango tunapotanguliza, mimi huwa sipendi kuweka sana kwamba kuna dharura, japo emergency naweka baadaye, lakini napenda niingie katika kujifunza sana ili nije kufanya kitu vizuri. Kwa hiyo mwaka 2022 kuelekea 23 mpaka sasa hivi tulipo 23 ni mwaka ambao mimi nimejifunza vitu. Nimejifunza kwa marafiki, nimejifunza kwa ndugu, nimejifunza darasani, nimeongeza pia ujuzi wangu. Kwa ndio maana hata kimya ambacho amekiona sio kimya cha kivo sana, ni kimya cha kawaida tu. Na uzuri wa sanaa ilivyo, sanaa ni kama mafuta ya petroli bwana. Ukiona kitu kizuri piga kiberiti, inawaka. Kwa hiyo hata hao ambao wamenyanyuka Hao ambao waliokuwepo, ambao wanasongesha na ambao nyinyi mnasema mmeshuka. Wote pengine wanawezekana wakawa na ndoto kama mimi, lakini kuna vitu hataki kuvisomea, kuna vitu hataki kujifunza. Kuna muda tunajiita sisi ni wakubwa hata kama sio wakubwa. Kuna muda sisi watu wanachukua mawazo yetu kila, unajua kuna muda mimi sometimes mpaka wasanii wenzangu wanaomba mawazo, bwana mimi na kipindi changu nakiendesha bwana, nimeishiwa content ya maana, tufanye hivi. Unampa mtu kitu. Lakini nikaja kujigundua natoa pesa kwa mtu pasipo namtengenezea mtu kazi zake, mimi nabaki na kama nilivyo. Kwa hiyo nilivyovisoma vile vitu nikaangalia, nikaiangalia sanaa yangu inahitaji nini, inahitaji mabadiliko gani. Watu wanamhitaji Gondo Msambaa. Msambaa ni kitu ambacho kimemnyanyua Gondo kujulikana, lakini bado Gondo anahitaji abadilike zaidi ya Msambaa. Lakini kabla ya Gondo kwa Gondo, Gondo watu wamemsahau. Alikuwa anacheza movie za action, alikuwa anaigiza serious. Gondo mimi engineer. Kwa mimi nina fani zaidi ya. Umeelewa?
Okay.
Kwa kuimba mimi uniambii kitu. Na nyimbo tusijaamua kusema na release sasa, na release nyimbo, lakini kwa Mofaya zimejaa nyimbo kibao pale. Karibia 10 na kitu pale.
Na tutegemea utaachia lini?
Kila kitu kinaenda kwa target. Mwanzo mimi nilikuwa sitaki kuwa na meneja, lakini naona umuhimu wa kuwa na meneja. Naona kuwa na umuhimu wa meneja kwa sababu kuna muda tunafanya kazi Kiswahili sana. Umeelewa? Kampuni inakuhitaji, unafika pale vipi? Ndio kaja hivi huyu. Sasa ukiangalia wewe umeenda kwa sababu ya kuwaheshimu kwanza kuitikia wito, lakini jinsi anavyokupokea anakuona wewe you are nothing. Anashindwa kuelewa hajakuhitaji wewe, amehitaji kazi. Na ndipo anapokuja kuingia katika mkataba na mimi tunakutana kitu kimoja. Umehitaji kazi yangu. Sasa hapa kuna mawili, unamtaka Gondo, unamtaka Msambaa. Tunaanza sasa. Mimi namtaka Gondo, Gondo na bei yake. Unapomtajia bei yake, akitoka hapo anaenda kukwambia unaona? Anatupiga mtu mwenyewe wa kawaida, lakini ukienda na ndinga ndi. Mimi nilivyonunua gari nikienda sehemu nikitwa katika gari hivi nimefika pale na gari yangu kwa bei inapanda. Kama mtu alikuwa ananikadiria 100,000, ngoma inasogea mpaka 600,000. Kwa hiyo imeniheshimisha. Imeniheshimisha yeye kwa gari yangu kadogo ka Starlet, lakini ndio hivyo hivyo.
Usafiri muhimu, gari gari.
Gari gari.
Muhimu kuonekana hapo kwenye
Wewe ukiwa katika Range Rover, mimi niko katika Starlet, wote tunatembelea matako. Utanishinda nini? Barabara ile ile, brake brake, taa zinaruhusu tunaenda wote. Kodi wote tunalipa insurance. Ngwengwe sheli tunaingia wote.
Jamaa, huyu ndio Gondo Msambaa. Tumeweza kupiga naye story mbili tatu. Story zimekuwa ni nyingi sana, hapa ameweza kufunguka kwa wingi sana mpaka nimefurahi.
Yes.
Tutegemee kazi ama tayari ndio umeshaachia hizo?
Kuna kazi ambazo mimi nimeshatengeneza na filamu ambazo ziko ndani 20. Nimepeleka katika kampuni tofauti tofauti. Filamu 20 za serious comedy, serious movie, za comedy tupu ambazo nimecheza mimes. Yes. Na kuna mpango wa kipindi ambacho nataka nikifanye soon as possible. Nataka niingie na series ya comedy. Soon Mwenyezi Mungu akinisaidia, story tayari iko vizuri, BASATA washapitisha kila kitu, tumeshaisajili. Now tunaandaa tu baadhi ya vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kuingia location kumalizana nayo. So watu wataona series ya comedy Tanzania kwa mara ya kwanza.
Hebu tusaidie kuweka hii swala ndio tunamalizia malizia. Comedian wa kike wamekuwa na changamoto nyingi sana. Alafu hata nikienda kuongea na mtu ananiambia comedian wa kike bwana, changamoto hawaonekani au wanakuwa hivi na hivi. Unahisi wanakuwa na shida gani?
So ana shida. Matumaini yupo, tuko naye kampuni moja mimi. Tuko kampuni ya, ndio maana mimi nafanya kazi kampuni nyingi sana. Tuko na Matumaini kampuni moja inaitwa Mtitu. MM Production ambayo inashikiliwa na wakurugenzi wawili ikiwemo Mtitu mwenyewe pamoja na Master J. Huyu Master J unamfahamu. Ndio ambao sisi ni wakurugenzi wetu. Ambapo pale yuko Matumaini, yupo mimi, I think Baba Haji, wasanii wengi sana, wasanii wengi sana pale wapo. Kwa hiyo ndio maana tunaona kuna vitu muda mwingine hatuonekani, tunapikwa. Tuko na watu wakubwa tunapikwa. So Matumaini ni mchekeshaji, Ashaboko, nani we, wachekeshaji wa kike kwanza mimi naomba waongezeke. Wasijiogope. Hakuna watu wenye vibweka kama watoto wa kike. Chochote anakifanya mchekeshaji wa kike ukimpa nafasi akifanya vizuri, una enjoy.
Sisi hatuwezi kufanya kazi. Unakumbuka Shaboko akafanya kazi na kina Pembe na kina Senga, tukaja tukaungana na sisi tukapata matumaini, akaja akatokea Bitoke, wakaja akatokea kina wengine. Umeona ilivyokuwa inapendeza? Shida wanajihofia. Wanafanya kile kitu wanasema ah, mimi nitachetuka. Sio kuchetuka, ile ni kazi. Elewa, sanaa ni kazi. Ukishaingia pale umeingia katika kazi. Kinachoumizaga sasa wakishaingia katika mahusiano wanasahau kule.
Wanakuwa wachache afu wanapotea kwa wingi.
Wanapotea. Wengine labda wanaingia katika biashara, wengine wanaona kuendelea mbele tena siwezi, lakini matumaini pona katika kampuni moja ya MM Production.
Hivi ulishawahi kumtafuta comedian ukatamani kufanya naye kazi alafu akakugomea? Najua kuja direct like, moja kwa moja kwamba bwana hii kazi siwezi kufanya nayo, lakini kuna namna ambayo mtu anakukataa.
Mimi binafsi bwana, sijui niseme nina bahati nzuri. Hakuna mchekeshaji ambaye nishawahi kumfuata mimi kwa mdomo wangu akanambia bwana Gondo mimi sitaki. Aidha ataniambia ratiba yake kwa muda ule pale imembana, nimtafute wiki ijayo, lakini sio siwezi kufanya. Na huwezi amini, wengine tunaweza tukafanya nao kazi hata bure kabisa. Ni wastaa makubwa, hakuna unaowafahamu wewe. Ni kwa sababu tunaishi nao vizuri, yani mimi naishi nao vizuri, tumekuwa zaidi ya familia. Tunakutana katika makundi sehemu zote nyingi tunazijua, kwa sababu asikudanganye mtu, wachekeshaji tunapendana sana, ila tu tunahofiana. Kwa wale ambao tunapandana sasa ndo tunafatana, tunaelezana maisha yetu, tunaelezana formula zetu. Hakuna watu ambao wana uwezo wa kufikiria kitu cha haraka haraka kama wachekeshaji, kubuni biashara haraka haraka kama, kwa sababu sisi tunakuwa huwa tunaogopana kukaa, kwa sababu tunaogopa tutaibiana material. Mchekeshaji anaweza kakaa dakika 2 hapa akakupa idea ya kipindi hapa,
Ukaamka ukaenda ukaifanya.
ukaamka kaenda kuifanya. Sio mchekeshaji tu, wapo na wachekeshaji wengine. Hata katika Bongo Movie kuna watu hapo hivyo wana asili ya uchekeshaji. Yaani ni wachekeshaji. Hata ukikaa nao hivi ni Bongo Movie, waigizaji wazuri ni wachekeshaji. Lakini ukikaa nao hivi mpaka utaone si katika comedy, lakini ukiwaleta hivi ni balaa. Ni wachekeshaji wazuri tena mnafurahi nao kabisa. Dude sio mchekeshaji?
Mchekeshaji.
Mashine tena ile. Lei mwenyewe ukikaa naye vizuri unamjua kabisa huyu nilokaa naye huyu. Hii kitabu Baba Haji ukikaa naye unajua kabisa mimi. Ngoma nilokaa naye. Kwa wapo wengi wengi. Kaa na Mr. Kevin Alfani Ahmed. Unaweza kusema huyu mwalimu wangu, mimi ndo mwalimu wangu yule. Wa sanaa kabisa mwanzo mwisho. Ukikaa naye unaweza kusema mimi nimekaa naye kweli jabali huyu kakaangu mzima kweli ni mcheshi kuliko mimi mchekeshaji. Mimi mchekeshaji nikifika katika sehemu za watu naweza nikakaa kimya kwa sababu watu washanijua mimi kazi yangu uchekeshi. Lakini kuna watu ni wachekeshaji zaidi. Kaa na Michael Duma uone. Hivyo hivyo. Kaa na nani Baba James. Baba James ni mchekeshaji okay, anafahamika. Nani mwingine nani? Mafuvu na. Yuko hivyo. Wakina John Lister ama cameraman ambao tumekaa nao wakina ni wacheshi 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 wacheshi, unawapenda mpaka unafurahi. Big Matovolwa mwangalie. Lakini ni kwa sababu sisi tumeamua kukaa upande huu wa kujichetua, wale wameamua kutengeneza kile kitu chao. Wakina Emedi waangalie wote tunaona ni wazuri. Uchekeshaji ni kile kuandaa kitu ambacho kinafurahisha watu. Sio lazima mimi mchekeshaji nikajichetue pale. Kina uwezo wa kuwafurahisha watu. Kwa kikimfurahisha mtu tayari ushamchekesha. Kuna sini nyingine zinachekesha tu. Hajacheza mchekeshaji lakini zinafanyaje? Zinachekesha. Lakini sisi tumekaa upande wa uchekeshaji kwa sababu tunafanya kitu kile mara kwa mara. Mfugaji anaonekana mfugaji kwa sababu muda wote yuko na wanyama tu. Lakini kuna mfugaji anafuga na analima. Lakini mkulima naye lima mara kwa mara, analima analima, huyu ni mkulima. Amebezi huku sana. Kwa ni hivyo.
Kwa kumalizia malizia tu story ni nyingi sana.
Sana.
Ukiwa location unakuwa unamisi vitu gani sana ama unapenda kufanya vitu gani?
Kwanza mimi location napenda kukaa na watu ambao wana furaha. Na natamani nikae na wewe ufurahi. Kwanza nikisikia umeonewa location najisikia vibaya sana. Hiyo umeonewa na producer au nimeteleza mimi mwenyewe, nitakaa nitajiumiza sana. Yaani mimi nitakuwa silali kama unavyolala wewe. Napenda location watu wafurahi. Napenda location watu wafanye kazi ambayo producer anahitaji ufanye vile. Napenda location kila mmoja mheshimu mwenzie kwa sababu ndio kazi ambayo ilomleta pale. Asimdharau msanii mwenzie kwa sababu huyu ni underground, huyu ni star.
Asimdharau mwenzie kwa sababu yeye amepewa UPM au yeye amepewa ni ukameramani, akatumia nafasi hiyo kumnyanyasa mwenzie. Kile kitu mimi sikipendi kabisa. Ni kitu kibaya, kinamshusha mwenzio na kinakushusha wewe na kinakudhalilisha paka kwa Mungu, kwa sababu unamdharau mwenzio katika kazi kupitia Mungu. Ule ni unyanyasaji makazini. Mtu anayefahamu sheria anakushtaki. Na ndio maana siku hizi utaratibu, hata mimi ukija kufanya kazi na kampuni yangu mimi ya Lasweswe, nakupa pale ile fomu unaijaza, nijue weakness zako wewe zote, unachokipenda, unachokikataa, unachokitaka, unachokifanya nini, nini, wakati wa furaha, wakati wako mapumziko, unakuaje, unakuaje, unakuaje. Na kuna karatasi ya siku ya hiyo ambayo unakuja kufanya kazi. Leo siko vizuri, naandika leo bwana niko out of mood. Leo niko on mood. Kama tunaweza tukakubadilisha kiasi gani ukarudi katika nafasi yako, tutashukuru. Tukishindwa, kama bajeti yetu inaturuhusu kuvunja siku, tunavunja. Tumeshindwa, basi tunaacha, hatuwezi kulazimisha. You cannot force yes to be no. Utafanya kazi na mtu anafanya kazi kwa sababu ya, na ndio maana unapompa mtu kazi, uhakikishe asiwe na kazi nyingine. Kwa sababu ogopa kufanya kazi na yule mtu anakuja kufanya kazi kwako, anaondoka, amemaliza sini au nimemaliza sini, sijakuridhisha mwenye kazi. Unajisikia vibaya. Kwa sababu kile kitu ambacho unachokifanya pale, mnachokubaliana na Tanzania ndicho, yani unachokubaliana wewe na maproducer wako na timu yako yote ambayo mnafanya nao, ndio mnachowapelekea Watanzania. Sasa mkianza kukasirikiana pale, kwa ile kazi hata mnapopelekea Tanzania nao watakasirika kama mnavyokasirika nyinyi. Hamuifungui kazi. Na napenda kazi ziongozwe kwa mpango wa Mungu. Kuna watu wanaongoza kazi, unaenda katika kambi yake, mnavunja nazi, mnaita mganga, mnafanya nini? Sio kazi. Nakuja kufanya kazi na imani niende kikazi kiofisi. Simenielewa? Mimi siji kufanya kazi kwa mganga, nakuja eti katika kambi yako nakuta umeweka matunguli, mganga unamleta sijui aje afunge kambi, anamfungia nani kambi? Ya nini? Hivyo vitu vingine ni siri, fanya mwenyewe binafsi. Nite katika kazi 1 2 3 nafanya. Kwa hiyo yani mimi sijui nije katika kambi yako nikute unafanya madua sijui manini na nini, sijui umechinja mambuzi manini. Binafsi mimi huwa sipendi. Kama unaweza yafanye kabla sisi hatujaje. So sisi tunafika pale ndo tunaanza kufanya vitu kama hivyo. Wengine tunajihisi vibaya, kila mmoja na imani yake. Tuelewe watu tumekuja kufanya kazi nzuri tu, sio kufanya vitu vingine. Kwa mimi nafurahi kambini kuona mtu anaheshimika, nafurahi kuona kambini kila mmoja anaheshimu nidhamu na dini ya mwenzie. Umeelewa? Kuna wengine na madhehebu yao, ikifika Ijumaa labda mida fulani inabidi aende kaswali. Kuna wengine wanataka umpeleke mputa mputa tu, bwana muda ushatutupa. Wengine hawapendi. Mwingine Jumapili anataka aende kanisani. Wewe kwa sababu kazi yako inambana, sio nini, atakwambia bwana usiende, usipotaka kufanya hivi vitu, anakuona wewe hauna thamani. Kwa hiyo tuheshimu kwanza hisia za mtu, heshimu kazi ya mtu, na heshimu sanaa ni kazi muhimu, na yoyote ambaye yuko ndani ya sanaa ni muhimu. Hata kama ana kazi ya kubeba begi la wasanii ni muhimu, kwa sababu hauwezi kumtoa mtu katika familia yako aje akubebe begi wewe. Mpaka unamwajiri mtu akubebe begi, mpaka unamwajiri mtu akushikie bumu. Hakuna mtu ambaye anamtoa mtu katika familia yake. Unaweza kumtoa babako aje akushikie bumu, sio kazi yake. Ila anayeshika bumu ni kazi yake. Kwa hiyo ukimheshimu mwenye bumu, sound inakuwa safi kabisa. Kila kitu kinaenda vizuri.
Okay, cha mwisho cha kuaga mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Junction Online TV, pia namna ya kukupata kama ni kwenye mitandao ya kijamii.
Nikajua kuaga niwage kama naniliwa ile dazimba kwa heli ni kwa heli. Mimi kwanza naomba niwashukuru mashabiki zangu wote, mashabiki wa Gondo Msambaa kwa kunifuatilia sana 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 katika kazi mwanzo mpaka mwisho. Naamini mpaka sasa hivi sijawahi kuwaangusha na sitowaangusha milele. Kwa ambao mnaona hamnipati katika kazi ambazo labda baadhi ya media hazirushi, mimi napatikana katika mitandao ya kijamii na haswa nifuatilie YouTube ili kufuata kazi zangu. Unaandika Gondo TV Online. Mimi pale ninachokifanya ni kurusha movie tu za kwangu na clip na si kitu kingine. Baada ya hapo nifuatilie kupitia Instagram yangu, unaandika _Gondo Msambaa. Unajua Gondo Msambaa ukiingia ziko nyingi sana pale. Na nyingi zilikuwa ni akaunti ambazo wamezihaki karibia mara 5 mara 6. Kwa hiyo sasa hivi ni official kabisa, inaitwa _Gondo Msambaa. Facebook nifuatilie kwa Gondo Msambaa. Twitter kule sijasogea kidogo, lakini kukote utanipata kwa design hiyo. Nawapenda sana mashabiki zangu.
Gondo yupo na ni babu kubwa, mashine ya kuja kwa mara nyingine tena, na sio ulikuwa kimya. Yaani tunazungumza, nilikuwa mapumzikoni, nilikuwa naenda kuitengeneza afya. Mwanzo nilikuwa nina kitambi. Sasa hivi huwezi kunisifia hata kifua kinasogea sogea. Ngwengwele. Tulienda kuweka maisha vizuri, kuweka biashara zikae vizuri, kuweka kila kitu kae vizuri. Kwa hiyo maisha tushasogeza, sasa tunaenda kufanya kazi wanazozihitaji Watanzania.
Tusubiri na nyimbo mpya.
Tusubiri na nyimbo kwa sababu nitakuwa naachia filamu
na nyimbo.
Filamu na nyimbo. Na kila filamu moja nikiachia naachia na nyimbo 5.
Jipange.
Ni bonge la IP, sio kujipanga masiala, wajipange kweli. Na nitachokuwa nakifanya, kila nitachokuwa narusha kipande kimoja kati ya mwezi wa 10 na kuendelea kitakuwa kina nyimbo yangu. Kwa kila atakayeanza atafuatilia nyimbo yangu, atafuatilia na kipande changu. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kwa staili hiyo.
Mimi nikushukuru sana kakaangu Gondo Msambaa, huyu ndiye star wetu siku ya leo kupitia Janken Online TV. Naitwa Caribbean Queen, behind the camera yuko Kan Buda, mtu mbadi kabisa. Tunakupenda, ila endelea kutufuatilia zaidi na zaidi ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari nyingi na zote kutoka kwetu. Bye bye.
Bye bye.
Iminaitangwa Gondo Gondo lileke mshambaho lijino mbuhanga mkaja kenda ukinipa tinatenda tikisha tenda tinaenda janja la kutafuta jinga kutumia kuzaliwa kuvikuta kufa kuviacha. Mwanaume alali na njaa bali anachelewa kula. Unaambiwa baba wa hata iwe na matuta vipi hawezi kupanda viazi, na siku zote kisigino kikae mbele baba, ulimi sio mkasi. Chunga kinywa chako baba. Na angalia Janken TV, bonge la TV. Ngongwe.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV, chapu menyaka.